Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu, ndugu mtazamaji na unayenifuatilia. Kuna jambo moja ambalo nataka tulitazame kidogo, ambalo limekuwa gumzo mtandaoni na limetrendi sana, na huyu kijana Goodluck Gozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nakumbuka miaka mitatu nyuma kuna event fulani ambayo mzee Jodevi au nabii Jodevi aliifanya pale kwake, akawaalika watu mbalimbali akiwemo huyo Goodluck Gozbert. Sasa mzee Jodevi nakumbuka kwa kauli yake akasema kwamba amevutiwa na uimbaji na uandishi wa mistari anayoimba Goodluck Gozbert, na mzee Jodevi akaona ni vema moyoni mwake kumzawadia gari huyu Gozbert, gari aina ya Mercedes Benz Saloon, gari ya kifahari yenye thamani kubwa, mpya kabisa. Akampa kijana. Tukaona kwamba kijana akafurahia sana mpaka akasujudu, akashika miguu ya mzee Jodevi, akatoa na machozi kwa furaha kwa kuifurahia ile gari. Lakini haikuishia hapo, akapewa na pesa kama milioni 6 kama sikosei. Akawa amepewa hizo fedha ili aweke gari mafuta, then zingine zitamsaidia katika utumishi wake. Bila shaka nafikiri mzee alikuwa anamaanisha hivyo. Lakini pia akala chakula kwa mzee Jodevi. Cha kushangaza ni kwamba huyu kijana Gozbert ameibuka juzi hapa, amelichoma gari ambalo amepewa kama zawadi na mzee Jodevi, alafu akidai ya kwamba alihudhuria kwenye madhabahu ya mashetani, alafu akasema kwamba yeye anamtumikia Mungu aliye hai. Swali langu au maswali yangu ni kwamba huyu Mungu aliye hai ambaye huyu Gozbert anamtumikia, kwa nini alimwacha Gozbert mpaka anachukua hatua kutoka Dar es Salaam kuja Arusha asimwambie? Kuna kilomita nyingi kutoka Dar es Salaam kuja Arusha, kuna kilomita nyingi sana. Kwa nini huyu Mungu tokea amepata taarifa za kualikwa kwa mzee Jodevi, hivi huyu Mungu tokea siku ile amenyamaza kimya, haongei chochote kwa Gozbert? Anapanda gari kutoka Dar es Salaam kuja Arusha, Mungu huyo amenyamaza. Alafu Mungu huyo huyo mpaka anafika kwenye himaya ya Jodevi kwenye madhabahu za kishetani, Mungu huyo amenyamaza, wala hamwambii mtu wake kwamba unaenda kwenye madhabahu za mashetani. Alafu isitoshe anapewa gari, analichukua na pesa na chakula na kutamkiwa maneno kwamba uimbaji wake na sauti yake itasikika sehemu mbalimbali duniani. Tunaona anasujudu. Leo hii huyu Mungu amenyamaza miaka 3, anakuja kumwambia leo hii Gozbert kwamba gari hile umelipata kwenye madhabahu za mashetani. Mungu wa Gozbert mimi bado sijamuelewa. Huyu Mungu bubu asiyeongea ni Mungu asiyefaa, kwa sababu tunamfahamu Mungu. Yeye kama kweli uko kwenye mfumo wa kiroho na uko vizuri na Mungu, kabla hujafika mahali kwenye uharibifu, Mungu anakupa taarifa. Tunatembea na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anatuelekeza. Sasa kama miaka 3 huyu Mungu hasemi na Gozbert, anakuja kulichoma gari juzi, hapana, hapo hatudanganyiki. Gozbert lazima kuna watu ambao wako nyuma yake waliomdanganya ambao wanamchukia GeorDavie. Mimi sihalalishi kwamba GeorDavie ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu, kwa sababu anayejua wito wa mtu na utumishi wake ni Mungu mwenyewe aliyemuita mtu. Lakini pia hata kama mtu anatumia mashetani, Mungu ndo anayemjua. Mimi siko kwa ajili ya kujaji kwamba GeorDavie ni wa shetani au sio wa shetani, lakini kitendo alichokifanya huyu kijana ni cha kishetani. Na kama amefanikiwa kulichoma gari, tunauliza kwamba zile pesa mbona hatuoni akizichoma, zile milioni 6 alizochukua, na chakula alichokula kwa GeorDavie hatujakiona kikitapika alafu akikichoma. Kwa hizi ni drama ambazo anatengeneza huyu mzee kumdhalilisha. Lakini kumbuka huyu mzee yuko mbali sana kiuchumi, yuko mbali sana, jina lake liko mbali sana, tofauti na Gozbert. Gozbert pamoja na kwamba anatafuta huruma ili Watanzania wampokee, kwa sababu tunachojua ya kwamba anaposema kwamba si nyota imezimika, nyota haiwezi kuzimwa na GeorDavie kama Mungu ameiweka ndani yake. Nyota iliyowekwa na Mungu ndani ya mtu, GeorDavie hawezi kuizima. Na kama GeorDavie anaweza kuzima nyota ya Mungu, basi huyu Mungu hafai kabisa. Naongea nasema Mungu hafai, kwa sababu Mungu alichokiweka kwa mtu huwa anakilinda, na kama ana uwezo wa kukilinda, huyo GeorDavie ana nguvu gani kuliko Mungu wa kwenda kuizima nyota yake? Si kweli. Tunachosema kwamba huyu kijana ana washauri wabovu ambao wanamchukia GeorDavie. Na hata kama basi ilifikia hiyo hatua ya kutaka hiyo gari asiwe nayo yeye, nafikiri yeye angekuwa ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, huyu Gozbert angechukua hatua, adrive hiyo gari, alete hizo fedha, aende kwa GeorDavie, amwambie mzee, nilikurupuka, nimekuja kurudisha hii gari kwa sababu nimegundua gari hili nimelipokea kwa mashetani, lakini hizi pesa ulizonipa hazijatoka kwa Mungu, za mashetani. Sasa unisamee kwa sababu nimekuja kulirudisha hili gari, nimelitumia kwa muda huu, sijui utanichukulia hatua gani, lakini nimeamua kwa kuponya roho yangu nirudishe hili gari kwa sababu mimi halinifai. Nimegundua kwamba naunganishwa kwenye nguvu za mapepo. Kwa hiyo naomba mzee upokee gari hii kama ulivyonipa kwa amani, ulipokee kwa amani. Tungesikia GeorDavie anasema nini. Angemng'ang'aniza, tungesema GeorDavie kweli ana mapepo na kweli ni shetani, ana madhabahu za giza, kwamba anataka kumuua kijana. Sasa kijana, unaendaje huko kwenda kulichoma gari alafu unachukua na kamera kuturushia si tukuone unachochoma gari, alafu tukuone wewe ni wa kiroho, wewe ni pepo, alafu na mashetani wenyewe, kwa sababu haiwezekani ufanye vituko vya namna hiyo. Hiyo sio hekima. Huyu mzee amekupa zawadi, hata kama ni mbaya, basi tafuta namna ya kutokukana hiyo gari, na kama hiyo madhabahu ililengwa kwa ajili yako, mimi nafikiri ungempa mwingine singemdhuru, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya Gozbert. Mfano kampa mtu mwingine, ile nguvu haiendi kwa huyo mtu, na wewe utakuwa umeshapona, tungekuona wewe ni wa maana sana. Lakini sikiliza kijana, kwamba usitafute umaarufu kitoto, acha kuchafua watu. Mimi sipo kwa ajili ya kumtetea GeorDavie, isipokuwa tunakuambia ukweli, kwa sababu kuna watu ambao wameinuka kukusapoti, wanakusapoti ujinga, na hao ndio waliokudanganya, hasa wakiwepo hawa, huyu mwinjilisti, si mwinjilisti anaitwa si nani, Pascal Cassian, hata hatujui anaabudu wapi, ameinuka na yeye kuanza kutukana watu kwenye mitandao. Sasa sikiliza, au washauri wamekudanganya, na usipoenda kwa GeorDavie kwenda kuomba msamaha, ndio mwisho wako. Sikii ndio umeanzia hapo. Ni wajinga tu ambao watakao kusapoti kwa ujinga uliofanya. Kwa hiyo hebu rudi kwa mzee, mwambie mzee, nimedanganywa, sijaja kutaka gari nyingine, ila nimekuja kutubu kwa kile ambacho nimekifanya. Alafu mzee akuachilie, mambo yako yaendelee, na ufunge mahusiano na GeorDavie. Basi pia iwe fundisho kwa watu wengine kwamba sio vizuri kukurupuka na vitu. Alafu jeshi la polisi liangalie vizuri tukio, kwa sababu limeumiza wengi, limeinua mawazo tofauti tofauti. Niseme Mungu awabariki sana. Ushauri wangu ndio.